Karibu katika tafakari ya siku. Leo ni Ijumaa ya juma la saba la Pasaka. Injili inayotuongoza leo inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 21 aya ya 15 hadi ya 19. Ndugu mpendwa, Injili ya leo inatupa tukio linalogusa mioyo yetu. Petro ambaye alimkana Bwana wetu Yesu Kristu mara tatu wakati wa mateso yake, sasa anakutana tena na Kristo mfufuka. Watu wengi walidhani labda Yesu angemkataa Petro au kumwondoa katika nafasi ya uongozi. Lakini Yesu anafanya jambo la tofauti kabisa. Yesu anamuuliza Petro mara tatu, "Je, wanipenda?" Na kila Petro anapojibu, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda," Yesu anamkabidhi jukumu la kufanya. Anamwambia, "Lisha kondoo wangu." Hii ni habari njema sana kwetu. Inaonyesha kuwa Yesu haangalii tu makosa yetu ya zamani, bali anaangalia moyo unaotubu na kurudi kwake. Petro aliteleza, aliogopa, akamkana Yesu hadharani, lakini hakukata tamaa. Alirudi kwa Yesu na Yesu hakumwadhibu, alimsamehe na akampa jukumu la kufanya. Mara nyingi sisi pia tunaweza kujisikia hatufai tena mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhambi, udhaifu au makosa yetu. Lakini Injili ya leo inatuonyesha kuwa Mungu anaweza kumuinua tena mtu aliyeanguka. Mungu anaweza kutumia hata yule aliyewahi kushindwa. Yesu hakumwambia Petro, kwa sababu ulinikana huwezi tena kunifuata. Badala yake alimwambia, lisha kondoo wangu. Hii inaonyesha huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine watu hutukumbusha makosa yetu ya kila siku, lakini Yesu anatupa nafasi mpya. Kuna watu leo wanafikiri, nimekosea sana, Mungu hawezi kunitumia tena. Lakini Petro anatufundisha kuwa kuanguka sio mwisho wa maisha ya kiroho. Muhimu ni kurudi kwa Yesu kwa moyo wa toba na upendo. Mfano mzuri ni kama mwalimu anayempa nafasi ya pili mwanafunzi aliyefeli, na anapompa nafasi ya pili, huyo mwanafunzi anaonesha juhudi na anabadilika na hatimaye anafanya vizuri. Yesu naye humuinua tena mtu anayemrudia kwa moyo wa ukweli. Leo Yesu anatuuliza sisi pia, je, wanipenda? Na tukisema ndiyo, anatupa majukumu: kuwapenda wengine, kuwasaidia wenye shida, kutangaza Injili na kuwa mashahidi kwa watu wote tunaokutana nao. Tusikate tamaa kwa sababu ya makosa yetu ya zamani. Yesu bado anaweza kututumia kwa kazi kubwa zaidi. Cha muhimu ni kumwendea kwa moyo wa toba, moyo wa majuto, naye atatusamehe na atatupa jukumu la kufanya. Kubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.